Kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende upya katika upya, samahani, tuenende katika upya wa uzima. Yaani ubatizo, unapoingia katika ubatizo ni ishara ya kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Nitasema tena, ni ishara ya kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Yaani unafia njia zako za zamani, na kwa sababu kila aliyekufa ni lazima azikwe, tunazika dhambi zetu kwenye kaburi la maji. Nikikufa lazima nizikwe, lakini kwa sababu haya si mazishi ya kawaida, ni mazishi yanayosababishwa na Roho wa Mwenyezi Mungu. Kuna ufufuo wa kuinuka tena. Tunapoinuka tunaanza katika maisha mapya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unasema si mimi ninayeishi tena, bali Kristo aishie ndani yangu. Kutaka kwangu na kutenda kwangu ni Yesu Kristo. Unasema nayaweza yote kwa yeye anayenitia nguvu. Unasema mimi ni mnyonge, lakini uweza wake unadhihirika katika unyonge wangu. Ndivyo maisha mapya yalivyo. Sikia pointi hii kwa umakini. Ubatizo haumaanishi ya kwamba wewe ni mkamilifu. Ubatizo haumaanishi ya kwamba wewe ni mkamilifu. Unamaanisha kwamba umejitoa kikamilifu. Waona watu ambao wanasikia mwito, njoo nijitoe kwa Yesu. Anajiangalia anasema bado, bado mimi ni kijana, mimi ni mtoto, bado, bado. Ukisubiri hadi ukamilike, hutawahi kuyaanza maisha mapya. Manake ubatizo sio mwisho wa maisha ya Kikristo. Ubatizo ni mwanzo wa maisha ya Kikristo. Na Yesu aliyekuita akianza na wewe safari ataimaliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na unajua nilikwambia Jumamosi jioni hapa ya kwamba uzuri wa Mungu wetu ni huyu, kama walivyo wazazi wazuri. Mtoto akianza kutembea na anguke, mzazi mzuri hamcheki, mzazi mzuri hamkimbii. Mzazi mzuri anajua ya kwamba ndio huyo mtoto alianza kutembea akaanguka, lakini haimaanishi ya kwamba hawezi kutembea tena. Mtu yeyote ambaye ametembea kisha akaanguka anaweza kutembea tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyodeal na sisi. Tukikubali kuwa watoto wake, anaanza kutembea na sisi, anapiga hatua moja na sisi. Wakati mwingine kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu tunajipata tumejikwaa hata tukaanguka, lakini pale tunapoanguka Yesu hutuinua tena. Kwa hivyo ubatizo ndio mwanzo tu wa Kristo, unatupatia hali mpya ya uhuru, inatupatia uwezo mpya na nguvu ya Roho maishani mwetu. Tunapobatizwa
Tunatangaza.
tunatangaza utii wetu kwa Yesu Kristo. Tunapobatizwa tunaonyesha msimamo wetu uko upande gani. Tunapobatizwa tunaonyesha tuko upande wa nani. Tunatangaza wazi ya kwamba nimemchagua Yesu, nimekaa na ulimwengu, ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Maana rehema ni za daima, pendo bila kipimo, wokovu ni mkamilifu, amana yake ni upendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna tatizo hapa mahali. Kama shetani alivyokoroga vitu vingine kwenye Biblia, ndivyo alivyokoroga ubatizo wa kweli. Maanake leo watoto wananyunyizwa maji juu ya kichwa eti wamebatizwa. Leo watoto wanamwagiwa maji juu ya vichwa vyao eti wamebatizwa. Leo mafuta yanamwagwa juu ya vichwa vya watu eti wamebatizwa. Leo wengine wanaruka juu ya moto chini ya bendera na zingine za ajabu eti wamebatizwa. Kwani ubatizo ni ngapi katika Biblia? Waefeso 4 mstari wa 5 inasema
Bwana, Bwana.
Bwana Bwana mmoja, imani moja, umati, ubatizo ngapi? Moja. Kwa hivyo Bwana ni mmoja, Imani ni moja, ubatizo ni mmoja. Na kama kuna mwenye anaweza kutufunza ubatizo wa kweli ni Yesu Kristo mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunauliza, Yesu alibatizwaje? Huyu Yesu ambao tunamfuata sisi ni wafuasi wake, Yesu alibatizwaje? Marko 1 mstari wa 9, Biblia inasema ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani. Yordani sio beseni la maji, Yordani sio moto, Yordani sio bendera, Yordani ni mto wenye maji mengi. Kipengele cha kwanza, Yesu alibatizwa kwenye maji mengi. Kama imeeleweka nisikie umati ukisema amina. Jambo la pili nasema Mathayo 3:16 na 17, Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda, mara akapanda, nasema kwa mara ya tatu, mara akapanda kutoka majini. Ina maana kama alipanda alikuwa ameteremka, yaani alikuwa amezamishwa. Ubatizo wa kweli si tu wa maji mengi, lakini pia ukienda kwenye maji hayo mengi ni wa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Biblia inasema baada hiyo mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na ndivyo inavyofanyika. Yeyote anayebatizwa, jambo la kwanza, anapata uweza wa Roho Mtakatifu. Yeyote anayebatizwa anapatiwa uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, yeyote anayebatizwa mbingu hufunuka, kisha Baba mbinguni aseme, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na ubatizo Jumamosi hii, na wote watakaobatizwa ninajua watapokea uweza wa Roho Mtakatifu, uweza uzidio kawaida, manake mapambano yatakuwa makali. Lakini pia watakaobatizwa, kauli, sauti itakuwa mbinguni, wala sisi tusiisikie, lakini Baba atasema huyo ni binti yangu. Baba atasema huyo ni mwanangu ninayependezwa naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio Yesu tu, hata waumini katika enzi za Agano Jipya wamepata nafasi ya kuyaanza maisha mapya. Hata nao wamepata nafasi ya kuyaanza maisha mapya. Ninamjua Biblia Mkushi mmoja alikuwa ni anafanya kwenye serikali ya Ethiopia, alikuwa ni mhazini mkubwa sana pale. Alikuwa akitembea na gari lake la kifalme, akawa akisoma chuo cha Isaya, lakini alikuwa haelewi. Ikabidi Mungu amtume mwinjilisti Filipo. Roho akamshukia Filipo akamwambia, pale kuna jamaa anasoma haelewi vitu, chap chap, nenda ukamueleweshe. Biblia inasema kwamba akaenda akamuelewesha jinsi ambavyo wewe kuna vitu ambavyo ulikuwa uelewi, Bwana ametutuma tukueleweshe. Kuhusu manabii wa uongo tumekuelewesha, kuhusu sabato ya kweli tumekuelewesha, kuhusu kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili tumekuelewesha. Sasa yule Ethiopian eunuch akasema hivi, wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akasema, akanena, na amini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Biblia inasema akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wote wote, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akambatiza. Vipengele muhimu sana umeviona. Yule kabla abatizwe alimkubali Kristo. Ubatizo wake ulionyesha ya kwamba alidhihirisha msimamo wake hadharani. Lakini jambo la tatu, wote aliyebatizwa na anayebatiza wote waliingia majini. Na jambo la mwisho, Mkushi alizamishwa. By the way, Neno ubatizo sio neno rasmi la Kiswahili, limetoholewa. Kutohoa ni kufanya neno ambalo si official language. Definition itanishinda, wacha nieleze. Hiki chombo hapa Kizungu kinaitwa speaker, S-P-E-A-K-E-R. Lakini hiki chombo Kiswahili tunaita speaker, S-P-I-K-A. Ile ile speaker ya Kizungu ndio tumeiswahilisha na tukaita speaker, tumeitohoa. Kwa hivyo neno ubatizo sio neno official la Kiswahili. Neno official la Kiyunani ni baptizo. Baptizo maana yake ni kuzamisha ndani, ni kutosa ndani ya maji. Unajua kitambo kwenye viwanja vya Yunani wanawake walikuwa wakitaka kugeuza rangi ya nguo zao, walikuwa wanatumbukiza kwenye rangi nyingine, wanasema tumeibaptizo, tumeibaptizo. Kwa hivyo hata neno hilo linamaanisha kwamba ni kuzamishwa ndani. Na kufikia hapo, ikiwa ipo wazi, wanasema kwa mamlaka, ubatizo mwingine wowote tofauti na wa kuzamishwa ndani ya maji mengi sio ubatizo wa Biblia, ni uzushi wa ibilisi mwovu shetani. Unajua hata kunyunyiziwa maji ilikubalika kwenye baraza la Ravenna mwaka wa 1311. Ndio watu walikubaliana mambo ya kunyunyizia na maji. Unajua ni kwa nini? Watu walikuwa wanahairisha ubatizo hadi wafike mahali wanaenda kufa. Kwa hivyo kuwazamisha maji ilikuwa ni ngumu. Wakasema for convenience purposes, tutakachofanya tutawanyunyizia maji. Na over time ikachukuliwa kama njia rasmi na baadhi ya makanisa kama njia ya ubatizo. Na makanisa mengine wakawa wavumbuzi zaidi, akasema sisi tutanyunyiza, sisi tutaruka moto, sisi tutapita chini ya bendera. Nilisikia kuna nyingine kwamba mchungaji anakusimamisha hapo, anasema nakubatiza kwa jina la Baba, kofi la kwanza pa, kwa jina la Mwana kofi la pili pa, kwa jina la Roho la tatu zito mpaka chini pa, alafu naishia. Yaani unajua kama kuna mahali dini ina visanga ni Afrika. Hapa Afrika dini ina visanga vingi sana, na ndio maana Bwana ameleta kweli, nawe utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunapobatizwa, nihitimishe sehemu ya mwisho sasa, kila dhambi huwa imesamehewa. Petro, Matendo ya Mitume 2:38 inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Kila dhambi huwa imesamehewa, hata zile ambazo huzikumbuki Bwana anazifunika katika maji ya ubatizo. Anasema kama ni hivyo, yule mwizi msalabani, je, yule mwizi fursa ndiyo hakupata, lakini kama angeshuka msalabani ile Ijumaa angebatizwa vile tu. Hapa kulikuwa, by the way, kulikuwa na mkutano wa injili mahali huko Mwea. Watu wakajitoa kwa ubatizo. Kisa hiki nimekisema mahali fulani, na kukajitokeza mtoto wa miaka 10 naye anataka kubatizwa. Kanisa hili umri mdogo wa kubatiza watoto ni kutokea 12, 13, ndipo tunaanzia kubatiza watoto, angalau fahamu zake zipo. Huyu alikuwa ni miaka 10, lakini akasisitiza, nataka nibatizwe, nataka nibatizwe, akasisitiza. Mchungaji aliyekuwa akibatizwa akasema, kwa kuwa amesisitiza mlete, takuuliza maswali mawili, ukipita na kubatiza. Akamuuliza maswali mawili, akaona huyu kijana amekomaa, umri ndio mdogo, akasema huyu utambatiza. Kambatiza. Mkutano ukaisha Jumamosi kama huu utakavyoisha siku ya Sabato. Wanenaji Jumapili wakafunga safari, wengine kurudi Mombasa. Kabla kufika Mombasa, simu zikalia green green, kuna balaa huku. Balaa gani? Yule mtoto mliyembatiza jana ameaga. Ah, vipi? Hata Jumapili asubuhi alikusanya watoto wenzake kijijini, akaenda kuambia njooni niwafundishe ubatizo wa kweli. Wakaenda mtoni mahali alibatiziwa, maji yakawa mazito, manake alikuwa mchungaji yuko ndani ya maji na watu wamepanga foleni na kuja kubatizwa. Maji yakawa mazito yakamsomba na akafa. Yule mtoto kama angekufa kabla ya kubatizwa, Mungu angemhesabia kana kwamba tayari amebatizwa, kwa sababu nia ilikuwepo, nafasi ndiyo haikuwepo. Kama imeeleweka nisikie ukisema amina. Basi wewe una nafasi na nia, itumie vizuri. Jambo la pili, tukibatizwa tunapewa Roho wa Mungu. Jinsi tulivyosema Yesu alishukiwa na hua, tunapatiwa Roho Wa Mungu. Matendo ya Mitume 2:38-39 inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu anapotuita anatupatia nafasi ya kupokea uweza wa Roho. Jambo la mwisho, tunapobatizwa tunafanywa watoto ya familia ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Matendo 2:41 inasema, nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka kwenye familia ya Mungu watu wapata 3,000. Wapenzi, Mungu anataka akupe nafasi ya kuyaanza maisha mapya mapya, uwe sehemu ya familia yake, uwe sehemu ya kanisa lake, uwe sehemu ya watu wake wanaosubiri kuja kwake kwa mara ya mwisho. Mtu anauliza, nifanye nini ili kwamba nibatizwe? Jambo la kwanza, tubu. Tubu, sikitikia dhambi kabisa kiasi cha kwamba uko radhi kuziacha. Jambo la pili, amini, mkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la tatu, na tunafanya hapa, jifunze yanayohusu Mungu. Hautajua kila kitu, lakini yale ya muhimu zaidi tayari tumefunza. Tubu, amini, jifunze. Yeyote ambao ameamini, yeyote ambao amesukumwa katika toba, yuko tayari kubatizwa. Hauhitaji miaka 2 kufanya hivyo. Hauhitaji siku 3 kufanya hivyo, hapana. Huhitaji hata dakika 2 kufanya hivyo. Hapo kitini ulipokaa imetosha kusema ninakukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu. Nipo tayari kuelekezwa na wewe. Ninakusihi unipokee katika jina la Yesu Kristo. Na hata dakika hii Mungu wa mbinguni atakupokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji muda wa zaidi. Hata sasa mtu anasema mimi nilikwisha batizwa, kwani kuna maana ya kubatizwa tena? Ndiyo, kuna nafasi ya kubatizwa tena katika Biblia. Sitaisoma kwa ujumla, ila kwa muda wako, Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2 hadi mstari wa 5, kuna watu ambao walikuwa wamebatizwa wakakutana na Paulo, lakini kuna sehemu ya fundisho ambayo lilikuwa halijakamilika. Walipoamini, Biblia inasema kwamba walibatizwa. Muda wako soma kitabu cha Matendo ya Mitume 19:2 hadi 5. Nani anapaswa kubatizwa tena, ama nani anaweza kubatizwa tena? Jambo la kwanza, mtu ambaye aliwahi kubatizwa akamwacha Kristo, lakini sasa anatamani kurejea. Huyo anakaambiwa karibu nyumba yangu. Mtu ambaye alimwacha Kristo, wala hata wakati mwingine hakuondoka rasmi, lakini matendo yake yalionyesha watu ambao sio waamini ya kwamba kuna namna ambavyo huyu amejitenga na Kristo. Huyo anapaswa kurudi tena kwa zizi kwa njia ya ubatizo. Anasema ndio najua nilikuwa nimefanya kosa, ndio najua nilikuwa nimeteleza, ndio najua nilikuwa nimefanya visivyo, lakini sasa narudi, Bwana nipokee. Na Bwana atakupokea na mkono mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni Mkristo aliyejitoa, lakini sasa amegundua ukweli wa neno la Mungu na anatamani kuwa sehemu ya watu wake wanaozishika amri zake. Hakujua kuhusu sabato ya kweli, hakujua mafundisho ambayo huenda amefundishwa hapa, lakini anatamani kujiunga na sehemu ya Kristo wanaotunza kweli. Huyo ameruhusiwa kubatizwa tena. Nafasi ipo kwa yeye anayetaka kufanya hivyo, ila chukua nafasi hii. Sikia, usizuie Roho akinena na wewe, usinyamaze Roho anapokualika, maanake ni nafasi ya kuwa na mwanzo mpya. Usihofu kuhusu haya ninayoruka point, tayari iko nyumbani. Ndio maana nakuuliza, basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliita jina lake. Nasema tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu wako ni sasa.
Na wanasema wanasiasa, kama tulivyosema kila siku, kama sio sasa ni lini? Ni sasa hivi. Kwa hivyo mchungaji mpenzi anapoita, Yesu Kristo mchungaji mwema anapoalika, anakupatia mwaliko wa kipekee uregee zizini mwake, na anasema hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Jioni hii ya kipekee Bwana anatamani akupe nafasi ya kuanza upya. Bwana anatamani akupe nafasi ya kuwa na mwanzo mpya. Leo Bwana anatamani akupatie nafasi ya kuyaweka ya kale nyuma na uchuchumilie wokovu, useme nimeacha ya nyuma tena, ninaanza upya nikimfuata Yesu. Bwana anataka akupe nafasi ya kuanza mpya. Gift nalala kazini. Bwana anataka kupatia mwaliko spesheli usiku wa kipekee ili kwamba uanze maisha yako mpya. Ninajua upo hapa hujabatizwa. Najua upo hapa unahitaji kubatizwa tena. Najua upo hapa unaamua kujiunga na kundi la watu wa Mwenyezi Mungu. Nataka leo uwe na ujasiri, manake Bwana anataka akupe nafasi ya kuanza upya. Niliahidi kupeana shuhuda. Waimbaji wanapojipanga, jipangeni kabisa. Umri haupasi kukuzuia. Hawa watoto ambao wataguswa wenyewe bila kushurutishwa, bila kushurutishwa, umri 13 kwenda juu, hata wao wanaweza kumpokea Yesu Kristo. Umri sio shida. Vijana wa umri wa makamu, teenagers, wanaweza kubatizwa. Early 20s wanaweza kubatizwa. Wazee vibogoyo miongoni mwetu, wale ambao miezi imesonga, wanaweza kubatizwa. Hakuna kizuizi kwako. Mtu yeyote anaweza kubatizwa. Isitoshe, hata kama una harufu ya pombe, ukinisikia unaweza kujitoa kubatizwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo napowekea ushuhuda wangu sasa. Tulikuwa tukifanya mkutano wa Injili Nairobi kama miaka 3 imeisha sasa, pale Waithaka bus stage, stage ambayo inajulikana kwa ulevi wa kisawasawa. Siku ya kwanza mkutano tulipoingia, tulishindwa hata tutahubiri nini katika mkutano huu. Manake halaiki ilikuwa ni walevi tupu, walevi wamejaa hapo tu, walevi wengi tu. Ila Bwana akanena, na mwisho wa Jumamosi ya kwanza walikuwa wamejitoa takriban karibu watu 50 na Jumamosi ya kwanza. Mwisho wa Jumamosi ya pili walikuwa wamejitoa watu zaidi ya 100 na, lakini hapo sio nataka ujue. Miongoni mwao kulikuwa na walevi, walevi, walevi chakari. Picha unaiona hapo, huyo bwana tulimbatiza akiwa na rasta juu ya kichwa, na alikuwa na harufu ya pombe hata wakati akibatizwa huyo bwana. Lakini nikwambie, mwezi mmoja baada ya kubatizwa, bila hata kuambiwa na mtu, alienda kinyozi na akanyoa rasta zote. Inaitwa the power of the gospel, uwezo wa Mungu uletao wokovu. Hakuna aliyempatia masharti, hakuna, hakuna kabisa. Wala huwa nasikia uchungu wakati mwingine akijitoa mtu kwa Yesu Kristo, nasi tunakuja na vijembe, nasi tunakuja na sijui vitana kuja kufumua nywele. Sikia, usifanye hivyo kwenye mkutano huu. Mie mali nahubiri, akijitoa mtu kubatizwa, anabatizwa jinsi alivyo, matokeo mengine tunamwachia Yesu Kristo. Samahani kwa kukanyaga mahali pabaya, ila nilihisi kusema hicho, maana nimemwona Bwana afanyavyo. Wacha nikwambie nyingine hata nitakushangaza. Kulikuwa na huyu binti, tulipoingia Nairobi hiyo siku ya kwanza ya mkutano, alikuja hawezi hata kusimama, figo zimeoza kwa pombe, amelewa, amechukua dawa za kulevya, figo zimeoza kabisa, hazifanyi kazi tena. Maka alikuwa anapaswa kufanyiwa transplant ya kidney, alikuwa anafanyiwa dialysis. Sasa hata akiombewa alikuwa amekaa kwenye kiti, hawezi kusimama. Akajitoa kwa ubatizo. Sasa tulipofanya ubatizo sabato ya kwanza, hakuweza kubatizwa manake alikuwa anaenda dialysis. Lakini sabato ya pili akabatizwa. Hakubatizwa tu, aliporejea kwa daktari akapimwa figo, daktari akamwambia hahitaji transplant tena, figo ziko sawa. It's called the power of the gospel. Wakati mwingine haishughulikii tu roho, inashughulikia pia mwili. Mpe Yesu nafasi akarabati, abadilishe, afanye mageuzi. Give God the opportunity to The transformation, na atafanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Atafanya. Waimbaji wataimba sasa, na wanapoimba nitakupatia nafasi ya kujitoa kwa ubatizo usiku huu wa kipekee. Nitakupatia nafasi ya kuja kwa Yesu Kristo usiku huu wa kipekee. Nitakupa nafasi ya kumwitikia Yesu nafasi hii ya kipekee. Wala leo hatasubiri wamalize kuimba. Leo Roho Mungu ananiambia kwamba wewe uliye kitini, inuka kwa ujasiri, mwambie Bwana, kwa sababu nimejua ya kwamba unaweza kubadilisha maisha. Hata sasa ninakwenda, hata sasa ninakwenda, nisaidie niende bila uoga. Kwa hivyo wakianza kuimba waimbaji, na unajua unahisi kujitoa kwa sababu ya ubatizo, unahisi ujitoe kuanza maisha mapya. Hata wale waliojitoa jana kuanza kuitunza Sabato, nyinyi ni candidates wa ubatizo, njooni. Dada yangu ambaye nimemwombea leo akasema kwamba kweli usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa kwanza wa kulala na amani, na yeye ni candidate wa ubatizo. Njoo chapu chapu, manake Yesu ndiye anaita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Njoo sasa, na yeye anahitaji kubatizwa. Njoo sasa, usiangalie kando. Tembea tu kwa ujasiri. Ukija wewe mtu wa kwanza, mtu wa pili atakuja. Ukija wewe mtu wa pili, mtu wa tatu atakuja. Tembea kwa ujasiri sasa, uje, manake Yesu anaita.